Karibu msikilizaji katika sehemu ya 6 ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri iitwayo Muuaji Mwenye Tabasamu. Katika sehemu ya 5 tulishia pale ambapo ilionekana katika lile kaburi kule anapokutanaga Moko pamoja na watu kama Farida na mchungaji Sila. Kaburi lile lilikuwa linaonekana kufukuliwa. Hatukujua ni watu gani walikuwa wawili ambao walikuwa wanafanya kulifukua kaburi hilo. Ni kaburi lenye jina moja tu kwenye msalaba wake. Kuna nini na watu hao walikuwa ni wakina nani, walikuwa wanataka kitu gani? Ndani ya kaburi kulikuwa na kitu gani? Basi ndani ya sehemu hapa ya 6 nitakujuza kwa uzuri tu. Main director Owen Mtunzi ni Alex wa Mirazo King. Imeletwa kwa udhamini mkubwa wa Simulizi Mix ambao ndo waandaji wa simulizi hii nzuri inayokujia kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix na pale SMX App. Shughuli ya kufukua kaburi lile iliendelea. Watu wale ambao walikuwa wakivuja jasho miili yao waling'oa ule msalaba wakautupa mbali kabisa na eneo hilo. Wakati shughuli hiyo ikiwa inaendelea nje ya kuta ngumu zilizo kama kaburi hayo, ilisimama gari aina ya Toyota Mark II. Dakika chache baadaye mlango ukafunguliwa. Aliteremka kutoka ndani ya gari hilo alikuwa ni mchungaji Sila. Alitembea kwa madaha kwelikweli kuelekea kwenye geti la kuingilia ndani ya makaburi yale. Aliingia moja kwa moja akawasili mpaka sehemu ambayo ilikuwa inafanyika shughuli ya uchimbaji wa kaburi. Kazi inaendelea? Naona. Mchungaji Sila alisema. Sauti hiyo ilipelekea watu hao kuacha mara moja kuendelea na shughuli hiyo, huku kisha kumsikiliza kwani ndiye aliyekuwa amepatia tenda hiyo. Ndio bosi. Ya, tuko tunapambana tu hapa. Safi sana. Alikubali kile wanachokifanya mchungaji Sila, kisha akasimama kando kando yao, akaacha shughuli iendelee huku yeye akiwa yuko pembeni akishuhudia. Sauti ya sululu, jembe na chepe ndizo zilikuwa zimetamalaki mahali hapo. Vijana hao hawakujua nini hasa mchungaji Sila alikuwa anachokilenga kufukua kaburi hilo, na tena kwa nini hilo kaburi liwe na jina moja tu kwenye msalaba. Maswali yote hayo walikosa majibu yake. Wakaendelea na kazi hiyo, lakini pindi jambo hilo lilikuwa linatendeka, ghafla Sila akapokea ujumbe kupitia mtandao wa WhatsApp kwenye simu yake janja. Upesi sana akafungua. Aliona picha 5 tofauti tofauti. Picha 3 zilionyesha mwili wa marehemu mkewe, picha 2 za gari lake na makabrasha mengineyo ikiwemo vitambulisho mbalimbali. Alishangaa na alishtuka kuona jambo hilo. Muda huo ujumbe ukafuatia ukimtishia kuzisambaza hadharani kwa dhambi yaliyo kama ifanya kwa mkewe. Vidole vyake vikawa ni vizito kujibu ujumbe ule. Aliamua kuipigia namba ile ambayo alikuwa amemtumia ujumbe huo ukiambatanishwa na picha za maiti ya mkewe. Simu ilipokelewa. Mchungaji Sila akazungumza. Naomba, nipo chini ya miguu yako, usije ukafanya hivyo. Nisikilize kwa makini, usifanye hicho unachotaka kukifanya. Utanichafua na usiniumbue kiasi hicho. Nipo tayari kabisa kukupa kiasi chochote kile ambacho utahitaji ili usije kabisa kufanya jambo kama hilo, alisema mchungaji Sila huku akiwa anatetemeka. Jua la utosi ndani ya jiji la Dar es Salaam, Sila anagubikwa na hali tete baada ya kuona picha za marehemu mkewe. Kabla jua kuzama tuonane. Njoo na shilingi milioni 3 za haraka haraka tu kisha mazungumzo yatafuata, alijibiwa. Sawa sawa. Yaani ipo itapatikana kabisa wala hakuna shida, sawa? Sawa. Baada ya makubaliano hayo Sila akakata simu. Wakati huo huo kazi vijana walikuwa wameshamaliza. Kaburi halikuwa na kitu chochote kile. Jambo hilo nalo likawa ni jipya kabisa upande wa mchungaji huyo. Alijiuliza inakuwaje kaburi hilo likose kitu chochote kile? Ina maana kwamba hakuna kitu chochote kile? Alihoji Sila. Hiki unachokiona ndicho kilicho kwenye uhalisia kabisa mambo kama mkubwa, alijibiwa. Okay, kiasi gani ambacho ni ujira wenu? Bei ni ile tuliyokubaliana tu tangu mwanzo. Sila aliingiza mkono mfukoni wa suruali yake ili awape fedha zao walizokubaliana, lakini mara akajikuta hana kitu. Alipapasa kila mfuko wa nguo suruali yake, bado akajikuta hana pesa yote zaidi ya ufunguo wa gari lake tu. Aliomba nafasi ya kurudi nje mahala alipokuwa ameegesha gari lake ili akachukue pesa yao. Aliondoka wakati huo akili yake ikiwa haiko sawa kabisa. Alihisi magumu yanakuja mbele yake. Akafungua dashboard akatoa bahasha ambayo ilionekanika kutunishwa tena maburungutu ya pesa. Akachomoa burungutu hilo, lakini wakati akiwa analichomoa kuna picha ikadondoka. Akaiokota. Alipoitazama akagundua ulikuwa ni mchoro ambao ulionyesha taswira ya kile ambacho kinaendelea pale makaburini. Hakuamini kabisa macho yake. Alijiuliza nani aliyemchora, na pia mchoraji ameweza vipi kuingia ndani ya gari lake na kisha kuhifadhi mchoro huo, na wala hakuachi kudili na hata noti moja ya fedha alizokuwa amezikuta pale.
Zaidi ya yote alishangazwa sana na aina ya kipaji hicho cha kuweza kufanikiwa kuchora picha ile kwa utulivu mkubwa sana. Ukizingatia wale vijana walionekanika kufukua kaburi lile mpaka yeye mwenyewe, na yeye alikuwa amewekea alama ya X. Akajaribu kutazama huku na kule akifikiria kuwa huenda akamwona muhusika aliyekuwa amefanya kitendo hicho. Macho yake yakatoa kwa jamaa mmoja hivi ambaye alionekanika amebeba mzigo wa makopo kichwani. Akamtazama na kumtilia mashaka, huku nafsi yake ikimtaka aende kumdadisi mtu huyo, nyingine ikimkataza kabisa aache jambo hilo, lakini zote hizo kwa pamoja zikamshuku kuwa huyo ndiye aliyekuwa amechora mchoro huo. Hatimaye alimkimbilia. Alipomfikia akasimama mbele yake, akamkazia macho, hali tata iliyomfanya mwokota makopo huyo kutua mzigo wake chini kisha kumsikiliza bwana huyo. Nikusaidie nini? Aliuliza jamaa kwa hamaki kubwa sana huku akivuja jasho. Muonekano wake ulimtisha mchungaji Sila. Ghafla akapoa. Akawa tofauti kabisa na jinsi ambavyo alivyokuwa hapo awali. Akaamua kujishusha kwa sauti ya upole kabisa akamuuliza, "Samahani, kuna mtu ambaye umemwona amekaribia gari ile pale muda mfupi uliopita?" "Ndio, nimemwona, sio karibia tu. Alifungua mpaka na mlango kabisa akaingia ndani na kutoka, lakini sikuona alichotoka nacho pale. Vipi, umeibiwa?" Alijibu na kuacha swali. Yesu wangu. Ulivyomtazama yukoje yukoje huyo mtu? Huku akiwa anatetemeka, mchungaji Sila akahoji. Na mwokota makopo huyo akamueleza kwa namna alivyokuwa jamaa yule ambaye ameingia ndani ya gari lile la mchungaji Sila, na licha ya kumueleza kiumboumbo, lakini alishindwa kabisa kumuelezea kisura. Alidai kwamba hakufanikiwa kumuona sura yake. Sawa sawa, basi nashukuru sana. Nawashukuru sana. Mchungaji Sila akarudi kinyume nyume, akageuka na kisha kurudi kule alikokuwa ametokea, ambapo moja kwa moja akapitiliza mpaka ndani ya wigo wa makaburi yale ya Kisutu, huku nyuma akiacha taharuki na hali ya sintofahamu kwa mwokota makopo yule. Hata hivyo, naye mwishowe aliamua kuangua kicheko tu, kisha akajitwika zigo lake, kisha akashika 50 zake. Kila mmoja alimpa ujira wake sawa na kiasi kile kile ambacho alikuwa amekubaliana. Na vijana hao pia wakaondoka zao, wakamwacha Sila pale pale amesimama, huku akitafakari mengi kuhusu mambo mazito yanayomkabili. Tafakuri nzito ikaendelea tu kulindima kichwani mwake kiasi kwamba iliweza kumpikia kila mara akawa anashusha pumzi tu. Baadaye alipata wazo ambalo aliona kwamba linafaa kabisa, linaweza kuzaa matunda upande wake, kwani alihisi maadui wamezidi kuwa wengi mno upande wake. Pia yupo tayari kabisa kukabiliana nao. Wazo hilo lilikuwa ni kutumia nafasi hiyo kuweza kumwangamiza Moko, kumpiga risasi pindi atakapokutana naye tu nyakati za usiku, kama alivyokuwa amekubaliana siku hiyo kukutana, ili kuleta mrejesho wa kazi alizokuwa amewapa. Atazikwa kwenye kaburi hilo hilo ambalo alilifukua, akitaka kujua kwa nini wamekuwa wakikutania hapo. Akilini mwake alichofikiria zaidi yamkini kwamba humo ndani patakuwa pana vitu vya thamani. Ajabu ni kwamba hakuna alichokikuta, jambo ambalo lilimchanganya sana Sila. Akaendelea tu kushindwa hata kumuelewa Moko. Na jambo jingine ilikuwa ni kugeuzia kibao wale waliokuwa wametoweka na gari lake ambalo lilikuwa na maiti ya mkewe, na ndio hao ambao sasa wamemtumia picha za vitisho kwamba watamchafua. Alipokwisha kuwaza hayo, alipiga hatua za haraka haraka kutoka makaburini hapo. Moyo wake ulifura hasira isiyokuwa na kipimo. Safari aliyoifikiria baada ya kutoka hapo ilikuwa ni kuelekea kwenye kituo chote kile cha polisi kutoa taarifa ya kupotelewa na mkewe katika mazingira ya kutatanisha, na pia alipania kabisa kuzionyesha picha hizo zilizokuwa zimetumwa na wahusika wanaohusika na tukio hilo hilo. Lakini wakati akiwa anafungua mlango wa gari lake, ghafla akasikia sauti ikimpigia makofi. Mchungaji Sila aligeuka kule ilikuwa imetokea sauti ile, akajikuta akikutana uso kwa uso na Farida. Ulipolalia wewe, si ndipo tulipoamkia Sila. Tangu zamani tulijua kabisa wewe sio mwenzetu, bali wewe ndiye mshenzi kabisa ambaye uliyetakiwa kuwa ni mtu wa mwisho kabisa kufa baada ya mzee Songo Mbingo na mzee Emerson na mwenzake yule wa kuitwa Faruk. Hivi mwanamke ana matatizo gani? Kwa nini napenda sana kuyafuatilia maisha yangu wewe? Alijibu kwa hasira sana mchungaji Sila, kwa hasira na ghadhabu kubwa mno. Farida akaishia tu kutabasamu. Wakati tabasamu lake likiwa linaendelea kutamalaki, Sila akaongeza kusema, usijione kwamba wewe ndiye mwenye uchungu sana na huyu mtu unayeshirikiana naye, si ndio? Wakati unaendelea tu kunishutumu na kuona kwamba ni msaliti, kumbuka vizuri kabisa kuwa bila mimi huyo mtu angezikwa tu mazima huyo. Najitoa tu, lakini bado unaona kabisa kwamba mimi ni msaliti. Nifanye nini sasa? Au unataka tu mimi nianze kweli kuwa msaliti, si ndio? Nyamaza kimya Sila. Je, unajua kwamba unazungumza na nani hapa?
Au unatambua mimi nani kwa huyu mtu ambaye leo hii unajinasibu tu eti bila wewe kwamba angezikwa mazima? Kwa jazba kali sana Farida akamuuliza, huku machozi mepesi yakiwa yanambubujika katika mboni za macho yake. Hali hiyo ikamfanya Sila kupigwa na taharuki ya aina yake. Mchungaji Sila hakuwa na la kuongeza, huku akiwa ni mnyonge tu mithili ya kuku aliyekuwa amemwagiwa maji. Akazama ndani ya gari lake. Alipozungusha funguo wa gari lilipowaka tu, mkono wake ukawa ni mzito kutia gia ili aondoke. Akilini akawa anajiuliza bila hata kupata majibu kuhusu Moko, kwani alihitaji kufanya kila njia asikutwe na hatia itakayoweza kugharimu maisha yake. Lakini anaona kabisa mpango wake unazidi kuwa ni batili kadri siku zinavyozidi kwenda. Hakuishia hapo tu, bali alihisi kabisa hata yule ambaye atatokea kumwamini naye pia atamgeuka pasipo kumtegemea. Inawezekanaje Dr. Yeriko anigeuke tu wakati tulishapanga kabisa mkakati wote? Na je, huyu mwanamke anafahamu nini labda kuhusu Moko? Ina maana kwamba hajui kama Dr. Rashindri dakika ya mwisho kabisa ndiye ambaye alikuwa anataka kumuua? Bado kizungumkuti, sielewi sasa nianzie wapi na niishie wapi kujitetea dhidi ya janga hili ambalo liko mbele yangu. Sila alisha pumzi ndefu baada ya kujisemea maneno hayo, na sasa akawasha gari lake moja kwa moja akaelekea kuonana na yule mtu ambaye ana lengo la kuweza kumchafua kwa kupitia zile picha za maiti ya mkewe. Hakuwa tayari kabisa kuchafuliwa, lakini pia hakuwa tayari kutoa pesa zake kiholela tu kama ambavyo alikuwa anahitaji mtu huyo ambaye anakwenda kuonana naye. Hatimaye aliwasili eneo husika. Ilikuwa ni maskani iliyopoa sana. Watu walikuwa ni wachache. Kivuli tuli kilichotokana na uoto wa miti ya kupandwa na kilipendeza sana maskani hiyo. Ujio wa mchungaji Sila unawafanya vijana hao kuacha kile ambacho walikuwa nakifanya, wakamkodolea macho yeye. Wakati huo Sila naye alikuwa amesimama kando ya gari lake tu, na punde si punde kijana mmoja alimuita na kumtaka awasogelee pale walipoketi. Alifanya hivyo hadi ya kuwa akitazama namna maskani ile ambavyo ilikuwa ilinuka bangi na sigara, achilia mbali pombe kalikali. Oya, akaguliwe tu kwanza kisha apelekwe chimbo huyo. Sauti yenye mamlaka ikasikika ikisema kutoka kwa mmoja kati ya vijana hao ambao nyuso zao wote zilionekana kuwa ni ngumu sana. Walijazia vifua vyao pia. Mmoja akajitosa kumkagua, walifanikiwa kuipata bastora. Mchungaji mzima unatembea na silaha kama hii kweli? Wewe boya, leo utatoa pesa za kutosha yani. Utajuta kuingia kiumeni tu kwa watu wa dili chafu kama hizi. Alimnyang'anya funguo kisha akakabidhiwa mikononi mwa mtu mwingine naye ampeleke kwa mkuu wa kambi. Mbele ya mkuu wao Sila kafikishwa, lakini hakuweza kabisa kumuona sura kwa sababu aliingizwa kwenye chumba ambacho kilikuwa kina giza nene mno. Punde si punde iliwashwa taa, wakaonana sura zao. Karibu sana, taarifa zako nimezipata tena nimezipokea kwa furaha sana, jamaa alimwambia Sila wakati uso wake ukiwa umejaa tabasamu tele. Unahubiri injili na kufanya mauaji? Mbona mchanganyo mkubwa sana huo ndugu yangu? Yaani kiasi kwamba unamchanganya mpaka ibilisi mwenyewe. Sawa bwana, lengo kubwa nafikiri kwamba umelifahamu. Hatuhitaji eti mjadala mkubwa sana katika ile ambalo limebeba dhamana kubwa ya maisha yako. Wewe ni muuaji na yule uliyemuua ni mkeo kabisa. Ushahidi upo wa kutosha kabisa. Kimsingi ni kwamba hapa huna pa kukwepea. Tunachokihitaji sisi hapa ni dau tu, ili tuweze kupotezea hii issue iishe kimya kimya tu pasipo kufika kwenye vyombo husika ambavyo vinaweza kabisa kushughulikia ipasavyo. Pia mbali na kushughulikiwa vile vile, lazima tu utapoteza sifa za utumishi. Utapoteza imani kwa wale watu ambao wanaokuamini. Na hilo ndio litakuwa ni anguko lako kubwa sana. Mnataka kiasi gani cha pesa niwape? Aliuliza Sila wakati huo akifuta tu jasho usoni mwake kwa kitambaa chake. Kwani chumba hicho kilikuwa kinafukuta joto kwa wingi mno, achilia mbali hewa nzito ambayo ilikuwa imetawala ndani humo. Ni pesa nyingi sana Sila. Najua kabisa kwamba hujaja nayo hiyo pesa tunayoitaka sisi, alijibiwa. Kisha akaulizwa, umekuja na kiasi gani hapa? Sila akachukua zaidi sekunde 5 mpaka 6 kuweza kujibu swali hilo, lakini mwishowe akamtajia. Ikawa ni pesa ndogo sana ambayo ilimfanya jamaa akamwona mpuuzi na mtu anayechukulia kawaida sana swala hilo. Alipanika akamuuliza, hivi unanichukuliaje wewe fala? Unaona kabisa milioni 6 ni pesa nyingi hiyo? Ina nguvu gani kuzidi ile ambayo umelifanya? Sawa, wewe niambie tu ni kiasi gani unataka. Kwa sauti ya unyonge Sila kaongea. Haraka haraka jamaa akajibu, milioni 600. Nitatoa bila tatizo lolote lile. Kesho mzigo unatakiwa ufike hapa. Hakikisha kwamba ikifika mnamo saa 3 usiku uwe umeshafikisha mzigo huo kwenye hii himaya.
Endapo kama utaenda kinyume na matakwa haya, yani picha zitasambaa kila kona, hutoamini kile utakachokuwa unakiona. Unaweza kwenda. Mchungaji Sila alinyanyuka kwenye kile kiti alichokuwa amekalia, akazipiga hatua kutoka ndani ya chumba hicho, huku nyuma akisindikizwa na vijana wawili ambao mikononi mwao walikuwa wamebeba silaha. Walipomfikisha kwenye gari lake walimwacha, naye akaingia ndani ya gari hilo. Alichokutana nacho hakuweza kabisa kushituka kwa kuwa alitegemea pesa yake hakuikuta ndani ya dashboard. Haikumpa mawazo sana kwa kuwa pesa ndogo sana upande wake. Lakini alipokuwa anakumbuka kwamba kesho yake inatakiwa alete milioni 600, hakika hilo swala ambalo lilikuwa limemfanya awaze mara mbili mbili, akaamini kwamba inahitaji ujasiri mkubwa sana, na ile imani ya kwamba swala hilo litakwisha baada tu ya kukabidhiwa pesa hiyo hakuweza kabisa kuwa nayo. Akajua kabisa lazima tu atageuzwa tu kitega uchumi chao. Wakitaka pesa lazima atamtafuta tu, huku akimpa vitisho mbalimbali vya kurusha picha zile za maiti ya mkewe, jambo ambalo lazima tu litamtia wasiwasi na kumlazimu afanye kama wanavyotaka wao. Pesa milioni 600? Hapana, ngoja kwanza nitajua nini cha kufanya. Na wala hawatakuja kuamini kitakachowatokea. Mbwa koko wakubwa hawa. Akawasha gari baada ya kusema hayo, kisha akaishia zake tu. Safari hiyo sasa ilikuwa ni kuelekea kwa Dr. Yeriko kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye. Jua tayari lilikuwa limeshazama na kigiza kwa mbali ikawa kimeanza kuonekana kutanda. Kwa mwendo kasi Sila akaelekea huko ambako alikuwa ametumia dakika kama 15 tu kuweza kufika nyumbani kwa Dr. Yeriko. Karibu sana, karibu sana ndugu yangu, mtumishi wa Mungu. Leo Baraka ametembelea nyumbani kwangu. Baada ya Sila kuzama ndani ya geti la jumba hilo la Dr. Yeriko na kuegesha eneo husika gari lake, alitelemka naye macho ya Dr. Yeriko yakawa ni ya kwanza kabisa kuweza kumwona. Akamchangamkia, akamkaribisha kwa furaha na tabasamu bashasha. Naye hali hiyo Sila alijibu, ingawa moyoni mwake alikuwa amefura hasira na chuki na kila hali mbaya juu ya bwana huyo. Nimeshakaribia ndugu yangu, alijibu Sila, na wawili hao wakawa wamepeana mikono na kisha kupandisha ngazi kuelekea sebuleni ili wapate kuzungumza. Walifika, Sila aliangalia mandhari ya jumba hilo, akazungusha macho yake huku na kule, na mwisho yakatua kwa Dr. Yeriko, halafu akampongeza kwa ujenzi mzuri sana. Dr. Yeriko akaishia kutabasamu tu. Wakati huo huo kijakazi alileta juisi baridi glasi mbili akazitua pale kwenye meza iliyokuwa iko ya kioo. Aliyakuwa Sila naye akaingia kwenye suala nyeti kabisa ambalo limemfanya amfuate Dr. Yeriko nyumbani kwake. Jambo la msingi lililoleta hapa si kufanya maombi ya jumba lako, hapana Bwana Yeriko, wala eti kwamba ni kuleta baraka humu ndani, hapana. Umeshabarikiwa sana. Vile vile nyumba tayari hapa ina ulinzi wa malaika wa Bwana wa kutosha. Dhumuni langu kuu ni kutaka kujua kuhusu Moko. Moko? Aliuliza Dr. Yeriko. Ndio. Labda niseme kwamba Adriano ndio utaweza kunielewa vizuri, alisema Sila. Hapo nimekuelewa. Ni jambo gani hilo hasa ambalo unataka kulijua kutoka kwake? Yupo hai, si ndio? Ndio. Je, kwenye ule mpango kazi ambao tulikuwa tumeupanga hapo awali kabla ya mazishi yake siku ile, kuna mtu ambaye alikuja mkapanga naye mambo mengine tena? Yupi tena? Mbona sikuelewi? Usitaki kunifanya mtoto mdogo Yeriko. Unataka kusema kwamba wewe haumjui mwanamke anaitwa Farida? Huku akicheka cheka Dr. Yeriko akajibu, sifahamu chochote mimi unachokizungumza hapa ndugu yangu. Je, umekuja kwa shari au kwa heri? Hebu sema tu mapema ili nijue. Yeriko, umenigeuka si ndio? Na wewe ndio utakuwa umemwambia yule mwanamke yote kuhusu mimi nilichokifanya kwenye ile familia. Sasa basi naondoka. Lakini kaa ukijua kabisa kwamba wakati wote ule nitaanza vita na wewe. Vita? Mimi siwezi vita kabisa. Ila usitake kabisa nimwage mchele kwenye huu wenge. Hii itakuwa ni tatizo kwako kwa sababu wewe ndio chanzo kabisa cha yote yaliyotokea. Ulipokea pesa kutoka wale watu watatu. Haujui kitu Sila. Nimejaribu kufunika kombe ili uwe salama tu, badala yake unaleta tu kiburi na dharau kujiona kwamba wewe ndio mjuzi wa mambo yote, si ndio? Unatambua mimi na Mr. Dominic tulikuwa ni maswahiba tu kiasi gani? Hujui sasa eh? Basi hiyo vita yako utapigana kuzimu na sio sasa. Kamwe kabisa huwezi Sila. Mchungaji Sila kaondoka zake tu. Wakati huo huo huko nyuma Dr. Yeriko akiishia tu kumsindikiza kwa macho. Alipokisha kwamba ametoweka tu kwenye uzio wa jumba lake, alimtafuta Farida kwa dhumuni la kutaka kumwambia awe makini sana na mtu huyo.
Hatimaye giza likatanda, jiji likaonekanika kuchangamka kama kawaida. Mataa yaliangaza kwa wingi, hali iliyopelekea usiku kuonekanika kama mchana. Nje ya uzio wa makaburi yale ya Kisutu iliegesha Noah nyeusi, na punde wakashuka watu sita wakiwa na jeneza. Walikuwa ni wale wale vijana wa marehemu Mr. Vaku wakiongozwa na Bishi. Walikuwa wakielekea kumzika Vaku ambaye alikuwa ameuawa na muuaji mwenye tabasamu, yani Moko. Lakini dakika chache tu baada ya watu hao kutokomea ndani ya wigo wa makaburi hayo, ghafla tu Farida naye aliwasili na gari lake, huku akiwa na taarifa nyeti ambayo lazima akutane na Moko tu ili amweleze. Makaburini kuna jambo, ndivyo ambavyo unaweza kusema. Karibia masaa 7 nyuma yaliyopita tayari kaburi la kuzikwa mwili wa marehemu Mr. Vaku lilikuwa limeshaandaliwa. Hatimaye walifika wakashusha chini jeneza lao. Wakati huo mlinzi wa eneo hilo aliwasili haraka sana iwezekanavyo ili kushirikiana nao, ukiwa ni mwendelezo tu wa kazi waliokuwa wamefanya tangu awali. Wa jamaa, ule mwili wa mwanetu ndio huu hapa ise, alisema Bishi. Maneno hayo akawa anamwambia mlinzi huyo wa makaburi hayo aliyekuwa amejitokeza kushiriki maziko. Hakujibu chochote kile zaidi ni kwamba hakujirusha tu na kuingia ndani ya kaburi hilo. Punde mwingine akafuatia, jumla wakawa wawili. Kwa namna ya kipekee sana, jeneza lile lenye mwili wa Mr. Vaku likashushwa ndani ya kaburi hilo, lilitoa mahali pake. Wakatoka huko ndani au kisha kazi ya kufukia ikaanza. Zilipigwa chepe za haraka haraka, yani takriban dakika 45 zilikatika. Shughuli hiyo ilipomalizika, baada tu kumaliza, wakazunguka kaburi hilo ambalo lilionekanika kuwa na shabaragabara tu. Wakainamisha nyuso zao na kuleta ukimya wa dakika takriban moja hivi. Baadaye kimya hicho kikatoweka. Watu hao wakasogea kando kando ya kaburi hilo, akabaki Bishi mwenye ambalo alionekanika kuchuchumaa tu na kulinamia tuta lile ambalo ndani yake alikuwa amelala kaka yake mpendwa. Hana la kufanya tena mule ndani ya mbao za jeneza ambazo zilikuwa zimefunikwa na mchanga wa tani 6. Bishi ni kama vile alikuwa bado haamini kama kaka yake leo hii alikuwa amekufa na hata iona tena sura yake. Machozi ya uchungu yakambubujika, aliyafuta na kisha akaongea maneno makali sana kwa sauti ya juu. Lazima nimtafute huyu fala kaka, kisha nitamshangaza tu atakapoingia kwenye 18 zangu. Nadhani kwamba atakufa kifo kibaya kuliko vifo vyote alivyowahi kufa mwanadamu mwingine yote ule. Kisha kusema hayo, Bishi alitoka kwenye kaburi hilo akaungana na vijana wenzake, nao wakatembea pamoja kutoka katika makaburi hayo. Walipofika nje ya wigo ule, walizama ndani ya gari lao kisha wakatokomea zao. Wakati huo Farida naye alinyanyuka tu kutoka pale alipojificha. Ilimlazimu kufanya hivyo ili tu ashuhudie kinachoendelea pale ni kitu gani, lakini si hivyo kuwa shuhuda tu, isipokuwa ni kwamba aliwahofia wale watu kwamba si watu wazuri, akahofia maisha yake pia. Hivyo baada ya kuona kwamba wametoweka mahala pale, hakuwa na budi kuchomoka mafichoni, ingawa alikuwa anajiuliza bila kupata majibu kuhusu kitendo hicho cha mazishi kufanyika usiku. Maswali ambayo yaliutesa ubongo wake ni je, kwa nini mtu huyo amezikwa nyakati za usiku? Je, mtu huyo ni nani? Alijiuliza hayo wakati wa akitembea kwenye ardhi ya hayo makaburi kuelekea kwenye kaburi lile ambalo lilikuwa lina msalaba wenye jina moja tu. Lakini mara baada ya kufika alikuta kaburi lile limefukuliwa. Alishtuka sana kuona hali hiyo. Akageuka kuangaza huku na kule, hali ya kuwa kichwani mwake bado alikuwa na lundo la maswali mengi. Kitendo cha kukuta tu kaburi wazi hakika lilimfanya ashangae na kujiuliza maswali magumu tu pia ambayo bado kupata majibu yake ilikuwa ni changamoto vile vile. Alijongea zaidi ili kuona kama ndani kulikuwa kuna kitu chochote kile. Kweli bwana, alikuta kitu. Akapapasa mkoba wake aliokuwa ameuvaa, akafungua zipu, akachomoa simu yake, akawasha tochi ili angalie kilichomo ndani ya kaburi lile ni kitu gani. Aligundua kuwa ilikuwa ni mwili wa mwanadamu umechakaa damu kila sehemu, ndio ambao ulikuwa humo ndani. Hata hivyo hakuweza kabisa kutambua mwili ule ulikuwa ni wa nani kwa sababu ulikuwa umelala kifudifudi, kitendo ambacho hakikuwa rahisi kwake kuweza kuutambua. Hakika Farida alijikuta akiogopa sana. Akili haraka haraka ikamjia akiamini kwamba atakuwa ni Moko ameuawa na si vinginevyo. Ambapo alienda mbali zaidi na kuhisi kwamba mchungaji Sila ndiye ambaye atakuwa amehusika na kifo hicho kwa 100%. Hakuwa na namna, alizima tochi kwenye simu yake na kisha kuirejesha kwenye mkoba wake. Upesi sana akazipiga hatua za haraka haraka kutoka kwenye makaburi yale. Dakika 5 tu zikamtosha kuweza kuyamaliza. Alipofika ndani ya gari lake, hakuwa na cha kupoteza, akawasha na kuondoka zake kuelekea kwenye hoteli ile ambayo alikuwa anaishi siku zote. Mbona amekufa mapema sana kabla ya kufikisha lengo? Eh? Aliwaza Farida huku akiwa Anajibwaga kitandani kama mzigo wa kuni, moyo wake ukawa ni mzito sana. Imani ya kumtaka aamini kwamba Moko amekufa nayo ikamtafuna mno. Akajikuta akishusha pumzi mara kwa mara. Alibadili kila aina ya staili ya kulala kwenye kitanda chake kikubwa chenye hadhi ya kuwemo kwenye hoteli ya nyota 5. Wakati Farida akiwa anapitia hayo, kwa upande mwingine mchungaji Sila akaamka kitandani ambako alikuwa amejilaza tu baada ya kusakamwa na lundo kubwa la mawazo. Aliposimama sakafuni akajinyosha kisha akajiongea kwenye kabati lake ambalo mara chache sana hufunguliwa. Safari hii alilifungua, ndani kulikuwa kuna mazagazaga kibao, hususan mavazi yake ya kipindi kile yupo kwenye hali ya maisha magumu, mavazi ambayo alikuwa akiyatumia alipokuwa jambazi sugu na la kuogopesha kweli kweli. Zaidi ya yote, akatabasamu alipokuwa amekiona kisu chake. Alipokishika tu kichwani mwake aliyakumbuka matukio mbalimbali ambayo amewahi kuyafanya, hasa hasa kuua kwa kutumia kisu hicho. Alikuwa ni mzee mmoja hivi ambaye alikuwa na taarifa naye kwamba tayari amepokea mafao yake ya kazi baada tu ya kutundika daluga kwenye utumishi wa serikali ngazi ya ualimu wa sekondari kwenye moja kati ya shule hapa nchini. Alipopata taarifa zake alipeleleza akajua ni wapi anapoishi na njia ipi hupenda kupita wakati wa kurudi nyumbani. Mzee Makaka, baba wa familia, mke mmoja na watoto watatu, wawili wa kiume mmoja wa kike, ndo alikuwa anaitwa hivyo. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya furaha sana upande wake yeye na familia yake, kwani kila kitu kilikuwa kimeenda sawa. Alichokuwa anasubiri ilikuwa ni kesho yake tu aanze safari ya kuondoka jijini Dar es Salaam aende mkoani kwao Singida, akaishi huko, akaishi maisha mengine tofauti kabisa na jijini Dar es Salaam. Pia mikakati lukuki alikuwa ameshaipanga kichwani mwake. Alifikiria pesa hiyo aifanyie nini na nani, na hata aliposhauriwa kwamba atumiwe kwenye akaunti yake ya benki ili iwe ni kama usalama wa fedha zake dhidi ya watu wabaya ambao watajaribu kutaka kumnyang'anya, alijiamini sana mzee Makaka. Akaamini kabisa hilo ni swala ambalo kwake haliwezi kabisa kutokea, kwani ameishi mjini miaka na miaka, hivyo sio rahisi kabisa kuibiwa. Akajua kabisa kwamba hakuna mtu anaweza kufanya jambo juu yake na fedha zake. Pindi imani hiyo inaendelea tu kuenea moyoni mwake, ghafla Sila na genge lake wakawa wamewasili mahala mtaa huo ulipo, na vijana walikuwa na bunduki za kivita mbavuni, huku yeye akiwa na kile kisu chake pendwa kabisa. Siku ile zilipigwa risasi tatu juu, nazo zikashtua mioyo ya watu wote ambao walikuwa bado wangali wako macho usiku ule. Walijifunika mashuka huku wengine wakiongeza na vitu vizito vizito kwenye mlango. Baadaye genge hilo lilivunja nyumba ya mzee Makaka na kisha kuwaweka chini ya ulinzi na familia yake nzima. Sauti ya mamlaka kutoka kwa Sila ilimtaka ataje sehemu alipozificha fedha ambazo alikuwa amepewa kama mafao tu yake ya uzeeni. Mzee Makaka hakutaja, alienda mbali zaidi kushinikiza kuwa ni heri wamuue kuliko kutaja sehemu ziliko fedha hizo. Akaapa kamwe kabisa hatoweza kuwaambia zilipo. Kauli hiyo Sila hakufurahishwa nayo, na ndipo alipoamua kuchukua maamuzi mazito na magumu ambayo alikuwa hajawahi kabisa kuyafanya katika maisha yake. Alimchoma kisu tumboni mara mbili mfululizo, akaona kwamba haitoshi, akamtoboa na macho yake pia. Mzee Makaka akawa amekufa kifo cha kikatili namna hiyo. Sauti ya mkewe na wanawe zikasikika zikiwa zinalia kwa uchungu sana, huku vijana wake Sila wakiendelea kutazama tu huku na kule wakifikiri kwamba huenda wakapata mzigo huo, lakini hawakuweza kufanikiwa. Wakaamua kuondoka zao, huku nyuma wakiwa wameacha msiba na simanzi nzito sana kwa familia ile ya mzee Makaka ambaye wakati huo tayari alikuwa anaitwa marehemu. Nahitaji kuua tena, alijisemea akianza kwa kushusha pumzi ndefu Sila baada tu ya kumbukumbu hiyo fupi ambayo alikuwa amekumbuka baada ya kukamata kisu chake ambacho aliendelea kukifanyia mauaji kwa nyakati tofauti tofauti tangu siku ile akizinduka kumua mzee Makaka ambaye alikuwa amegoma kutoa mafao yake ya uzeeni aliyokuwa amepewa baada ya kustaafu kazi yake. Naam, naenda kufanya hivyo pia. Sina budi kurudia kutungua daruga. Mambo yamekuwa si mambo hapa upande wangu. Yaani usiku huu wa leo lazima tu nikamalizane naye tu, kwa kuwa nimeshajua hoteli anayoishi basi nitampata tu. Na ndipo atakapojua kwa nini niliwahi kumwambia kwamba kuendelea kunifuatilia ni sawa kabisa na kucheza na shilingi kwenye tundu la choo. Akamalizia na kuvaa mavazi yake mengine ya kazi kwa ajili ya kuweza kwenda kufanya hiyo kazi.
Baada ya kujiandaa alitoka ndani ya jumba lake akatembea mwendo wa madaha kabisa kuelekea ngazi kuifuata gari yake nje kabisa. Lakini wakati anateremka ngazi zake huku akiwa ameshika kisu chake, wakati huo kwenye upinde wa mkanda wa suruali yake kulikuwa kuna kumbukumbu nyingine tena ambayo ilikuwa imemjia kichwani mwake. Nayo ni ile ambayo kwa nyakati tofauti tofauti alikuwa akikutana na Yeriko katika harakati zao za uuzaji wa madawa ya kulevya. Kitambo hicho kabla hawajawa marafiki. Enzi hizo bado Sila alikuwa ni mtumwa tu au nyoka chini aliyekuwa ni kiongozi wake Mbabe, nguli muuza madawa ya kulevya nchini. Mtu ambaye aliweza kuisumbua sana nchi hata pale ilipotokea swala la kutokomeza uuzaji wa madawa hayo kwake, ilikuwa ni vigumu sana kuweza kumkamata. Hakuna askari yeyote ambaye alikuwa anaweza kutia maguu kwenye ngome yake kisha akatoka salama. Alitisha, aliogopesha. Jina lake alikuwa anaitwa Kombo. Unajua kwa nini nimekuita wewe Sila? Hapana, sijui mkuu. Kwanza jinsi ya amani, alafu chukulia sasa kwamba tayari umeshatoboa maisha. Kuketi meza moja na mtu kama mimi si jambo dogo. Ni la kujivunia tu kwa kuwa tayari umeshapiga hatua, naweza kusema hivyo. Kuna kazi ambayo nataka kukupa hapa. Hii ni kazi ambayo ndio mara nyingi sana nilikuwaga nampa yule fala ambaye alikuwa amepigwa risasi kindezi ndezi tu wakati nilikuwa nimemtuma. Nina imani wewe ni mkomavu. Wewe ni shujaa, huwezi kabisa kuwa kiazi kama fala yule ambaye ametangulia kuzimu. Kazi gani hiyo mkuu? Na pia nina hamu kabisa ya kwenda kuifanya tu kwa sababu ni nafasi ambayo nilikuwa naitaka sana, kwa hiyo siwezi kabisa kuchezea bahati hii mimi. Lazima nifanye tu kwa juhudi, utulivu na umakini wa hali ya juu sana ili uendelee kuniamini. Maneno yako yananifurahisha sana. Ni maneno ambayo yamejaa ujasiri mkubwa sana, kujiamini na shauku kubwa. Ndio hivyo. Ndivyo wanaume vile wanatakiwa kuwa. Awali nilikuwa na wasiwasi sana juu yako, lakini baada tu ya vijana wenzako kuonesha hali ya kukubali, basi mimi sikuwa hata na budi kuweza kukupasia kijiti hiki. Nashukuru sana sana yani. Na kweli kabisa kwamba sitokuangusha. Nitafanya kazi kwa moyo mmoja tu, kazi yoyote ile utakayonituma. Na baadaye sitofanya uzembe wowote ule. Hapa kazi tu. Naam, nakubali. Basi mtu ambaye anatakiwa kukupa mzigo huo ni utakutana naye pale pande za Kawe kwa ufukweni. Hutaki kupoteza hata sekunde mara tutakapokabidhiwa mzigo wenyewe. Sekunde hiyo moja unaweza kuponyoka au kupoteza maisha kabisa. Kwa hiyo zingatia hilo Sila. Unaweza kwenda sasa. Sila akamalizia pombe yake ambayo ilikuwa iko ndani ya glasi, kisha akachukua funguo ya gari ambayo ilikuwepo juu kwenye meza. Safari ya kuelekea huko alikokuwa ametumwa ikaanza. Ilikuwa ni majira ya saa 7 usiku, usiku mrefu ambao ulikuwa umegubikwa na mwanga wa mbaramwezi angavu. Alipofika alikutana na watu ambao tayari walikuwa na maagizo kutoka kwa Kombo. Miongoni mwa watu wale alikuwemo Dr. Yeriko, na ndiye ambaye aliyemkabidhi mzigo huo. Naye akafungua kidogo kisha akatoboa kwa kidole chake, kisha akanusa, akapiga chafya mfululizo, akatikisa kichwa ishara ya kukubali kwamba bidhaa hiyo ndio yenyewe, kisha akatembea kurudi kwenye gari lake, akaondoka zake. Kombo alifurahi kuona Sila amerudi salama salimini. Sifa kedekede akamwagia, akampa na mkataba kabisa sign ili aweze kufanya kazi kwa nguvu zote. Huo ndo kama mwendelezo. Alitumika kwenye kitengo hicho cha kwenda kupokea mzigo wa madawa na kisha kumfikishia bosi wake na kisha kuvuta mkwanja mrefu kila ifikapo mwisho wa mwezi. Lakini siku moja mchana wa jua kali la utosi, akiwa yuko maskani amejilaza huku asiwa na presha ya maisha, ghafla alipigiwa simu na namba mpya. Kwa mashaka makubwa sana akapokea na kuweka sikioni, kisha akahoji nani? Yeriko hapa naongea. Alijibiwa. Yeriko yupi? Yule yule wa siku zote. I say, nimekupata. Niambie kuna habari gani huko? Hakuna mpya. Leo siku kupumzika, si mbaya kama uje tuweke tu shida zetu chini tupate moja baridi moja moto, huku tukiwa tunazungumza tu mambo ya hapa na pale, mradi kwamba siku ziende. Dakika 0 mwendo haraka nitakuwa nimeshafika hapo. Upo sehemu gani mwamba? Yeriko akataja. Upesi sana Sila akajiandaa kuelekea huko. Kweli bwana, alikutana naye ni yule yule mtu ambaye amekuwa akikutana naye usiku kule kwenye fukwe za Kawe na kufanya biashara ya magendo. Yeriko alikuwa amechafua meza kwa vinywaji mbalimbali huku akiwa na vijana wenzake kadha wa kadha. Ujio wa Sila ukapelekea wao kubadili meza, ambapo waliwacha vijana hao waendelee kunywa tu na kula. Kisha wao wakajisogeza meza nyingine, sehemu ambayo hata sauti ya mziki walisikia kwa mbali kidogo, hali ambayo Yeriko alifurahia sana. Ndio, bata kwa mrija kijana. Kifua kipana, pochi menona, Vipi lakini uko poa? Huku akitabasamu Yeriko alitania na kumsabahi kwa mara nyingine. Niko poa. Nimekuita tuzungumze tu na wewe kinagaubaga tu hapa kwa kuwa najua kabisa kwamba ni kijana mwenzangu na unahitaji pia maendeleo kama yangu, ambapo huwezi kabisa kuyapata kama utaendelea kuwa chawa wa Mr. Kombo. Amini kile anachokipata Kombo ni tofauti na kile ambacho unachokipata wewe, hali ya kwamba wewe ndiye ambaye unafanya kazi kubwa sana. Upo kwenye engo mbaya sana. Kifo kwako kiko nje nje tu, lakini mwisho wa yote wewe ndiye ambaye unayepewa pesa kiduchu sana. Sila kaendelea kuonyesha utulivu tu na kuyasikiliza maneno aliyokuwa anaongea Eriko. Kwa jina naitwa Eriko Obedi. Ni muuguzi wa hospitali kuu ya taifa pale hapo Muhimbili. Vile vile mbali na taaluma yangu hiyo, pia mimi ni muuzaji madawa kulevya aina mbalimbali. Nina wateja wengi sana karibu nchi nzima na viunga vyake. Mafara kama Mr. Kombo Allen na wengine wengine tu hivi hawa ndo nao wauzia mimi. Nawaita mafara kwa sababu wanachukua mzigo kiduchu tu yani. Na ramani zote ndani ya jiji hili. Kwa hiyo sio rahisi mimi kuweza kukamatwa au kugundulika kwamba ndio maana ise mambo yangu mimi yanakwenda tu, wakati huo wafanyakazi wenzangu wakistajabu tu kuona kwamba maisha yangu yapo juu sana kuliko mshahara ninaopata. Akacheka kwanza, cheko la madaha hivi, kisha akaendelea kuongea. Najua kwamba wewe ni mwaminifu sana na mtiifu blaza. Kwa hiyo naweza kabisa kukupatia kitengo kidogo tu ambacho kitakufanya wewe uwe huru kabisa kula bata kwa mlija. Kitengo gani hicho jamaa? Alihoji Sila kwa shauku ya kutaka kujua kitengo hicho ambacho kitakuwa salama kwa 100% katika maisha yake ndani ya hospitali, kwa sababu ndo njia moja kubwa ya kuweza kuingiza na kutoa madawa ya kulevya. Kwa hiyo naweza kabisa mimi kukupigia pande pale. Cha msingi ni kwamba ni uaminifu na utulivu tu na uvumilivu tu. Naweza kufanyia mpango uwe ni dereva wa gari la wagonjwa hadi ambulance. Aidha, naweza kufanyia mpango uwe ni mlinzi wa mochwari. Kote huko ni sehemu salama kabisa na ambayo inaweza kabisa kukuweka huru kabisa. Huko mambo yako yakiwa yanasonga. Yeriko, bado sijakuelewa. Unataka kusema kwamba hizi ambulance kuna wakati wa zinakuwa zimebeba madawa ya kulevya? Sila aliuliza kwa mshangao wa aina yake. Yeriko akacheka kidogo, akachamba koo lake kwanza kwa pombe kali ambayo alikuwa amenunua, kisha akamjibu. Ya, iko hivyo tena asilimia kubwa sana. Pia hata zile maiti zinazoingia mochwari zile, kuna baadhi zinakuwa zimebeba kete za madawa. Utajua mimi kama nitakuwa tayari kuchukua uamuzi huo. Na huo ni mchongo, na sisi vijana ni watu wazuri sana kupeana michongo tu kama hii ambayo inatufanya tuweze kuishi tunavyotaka na sio tu watakavyo wao. Kisha kujibu hivyo, alinyanyuka akaenda tu kujichanganya na washikaji zake kule alikokuwa amewacha kwenye mziki mzito uliotumbuizwa na mapigo ya aina yake. California Love ndo wimbo ambao ulikuwa ukitumbuiza muda huo, wimbo wenye midundo ya hip hop kutoka kwa kundi la Machiavelli, kundi ambalo lilikuwa likiongozwa na msanii Tupac. Kumbe ile ilikuwa imechangamka kinoma noma. Sila alibaki kudua tu. Alijishauri bala mbili mbili abwage manyanga ajiunge na Dr. Eriko au aendelee kuwa nyoka wa Bwana Kombo. Alafu leo hii amenigeuka. Ananijibu jinsi anavyojisikia tu. Alitakiwa kuniheshimu kwa kuwa mimi ndiye ambaye ninayejua mipango yake yote. Amekosa heshima, basi ngoja mimi nikamwonyeshe kwamba siku zote heshima ni kitu cha bure kabisa. Nitamkomesha, nitamkomesha. Na pia ngoja kwanza nikamalizane na huyu hapa malaya niliyekwisha kumpa onyo aache kufuatia maisha yangu. Pumzi ndefu anashusha Sila. Anajisema maneno hayo baada ya kumbukumbu hiyo fupi aliyokumbuka jinsi ambavyo alivyoweza kufahamiana na Dr. Eriko ambaye sasa alikuwa anamwona ni moja kati ya maadui zake, hivyo aliapa kumuua kwa mikono yake. Hatimaye akawasha gari lake na safari ikaanza kuelekea kwenye hoteli ile anayoishi Farida kwa ajili ya kwenda kumuua. Ndani ya jumba lile ambalo ndipo maskani ya marehemu Mr. Vaku, tayari kundi la vijana likiongozwa na Bishi lilikuwa limewasili baada ya kutoka kwenye mazishi. Maboksi mawili makubwa yakabwagwa mbele yao. Kijana Bishi akachomoa kisu chake chenye makali, akakata mikanda iliyokuwa imezungushwa katika maboksi hayo, naye akafunguka. Silaha rukuki zikaonekanika kusambaratika. Mzigo ndo huu sasa. Kwa kuwa kambi yetu rasmi imevunjwa, basi hakuna budi kila mmoja afaidi bila dhuluma yote ile jamani. Lakini pia tukumbuke kwamba tuna kazi kubwa tena ya ziada. Panya anatakiwa kuuawa tu kwa namna yoyote ile.
Hivyo popote pale ambapo utafanikiwa kuweza kumuona, hutakiwi kupoteza hata robo ya sekunde. Uwa hastahili kabisa kuishi. Tuko pamoja? Tukubaliana lakini? Bishi akaongea. Sauti tofauti tofauti zikasikika kukubaliana na kile ambacho alikuwa amemaliza kuzungumza Bishi. Haina noma. Ndo manake haina ubishi hiyo. Kama mbwai na iwe mbwai tu. Ya. Ameanza, sisi tunamaliza tu. Walisema wanaume hao huku wakiwa wanatazamana usoni, nyuso ambazo ikaonekanika kukunja ndita baada. Vizuri sana. Ningependa utulivu ili niendelee tu kuzungumza na nyinyi vijana wangu. Kifo cha bro wetu hakitufanyi sisi kutengana. Umoja na mshikamano wetu bado uko pale pale. Pia kila mmoja akae akijua kabisa kwamba mwisho wa mwezi hatupasa tukutane hapa hapa kuweza kuenzi kifo cha ndugu yetu. Hii nayo itatusaidia kuweza kujua kwamba nani ambaye bado yupo nasi na nani ambaye hayuko tena na sisi. Yule ambaye hatakuwepo nasi hali ya kuwa bado ngali hai, huyo tunamuita kwamba ni snitch na lazima tu aundiwe tu tume itakao kula naye sahani moja, kwa sababu atakuwa ni panya tu huyo. Msaliti kwetu hana maana. Je, kuna mwenye swali au neno lolote lile la kuongeza? Maana inatakiwa tumalize ili haraka haraka sana zoezi, kisha kila mmoja akalale tu akiwa anawaza namna ya kumkabili panya huyo hapa hatari kabisa ambaye leo hii amevuruga falsafa ya maisha yetu. Mmoja kaonyesha kidole na kisha kusema, vipi kuhusu huyu fala ambaye yupo katikati ya wanaume? Nimezungumza naye na kila kitu ameniambia. Kimsingi sasa hivi hebu mchukulieni kama mwenzetu. Anaitwa Amos, ni mwanaume kama tulivyo sisi. Msimchukulie poa. Bishi akasema. Basi tutamwamini vipi labda? Mwingine naye kajaji. Hivi mnajua mara ya kwanza kabisa kuingia kwenye ngome hii hapa alifuata nini na kwa dhumuni gani? Mwamba alifuata silaha ile kukabiliana na huyu panya ambaye leo hii tunajadili jinsi ya kumuua hapa. Lakini bro hakuwa tayari kabisa kumuuzia kwa thamani ya pesa vyote vile ambavyo angeweza kutoa, lakini alichokifanya ilikuwa ni kumpa kazi tu, ila atakapomaliza tu kazi hiyo ndipo ampe hiyo silaha aliyokuwa anahitaji. Kwa hiyo sitaki kufanya kama vile alivyokuwa amefanya kaka. Mimi ni mtu mwingine kabisa na mimi nina msimamo yangu tu kama mwanaume. Ndio maana baada ya bro kuvuta nimeamua kabisa kwamba tugawane silaha ili kila mmoja afe na 50 zake. Nilikuwa na uwezo wa kuweza kuzuia hii mali, lakini niliona kabisa kwamba sitokuwa nimewatendea haki jamaa zangu. Baada ya Bishi kusema maneno hayo, kimya kilitawala. Zaidi kila mmoja pale alipokuwa ameketi alitikisa kichwa tu, ishara ya kukubaliana na hoja hiyo ambayo alikuwa amezungumza Bishi kuhusu Amos kuwepo miongoni mwao. Asa zoezi la ugawanyaji wa silaha ukawa umeanza. Bunduki aina tofauti tofauti zilikuwa nyingi sana. Kila mmoja akapata haki yake bila hata kuponjwa. Mgawanyo huo ulitumia zaidi ya dakika 20. Zoezi hilo lilipokuwa limekwisha, kila mmoja akajikuta akiwa na mzigo wake mkubwa tu. Nyuso zao zikakubikwa na furaha tele. Kijana Bishi akamkabidhi bunduki Amos aina mbili tofauti. Akawa ametimiza ahadi ambayo alikuwa amemwahidi wakati huo. Amos yeye alikuwa anajiona kabisa kwamba katimiza hitaji la moyo wake ambalo kwa kitambo kirefu sana alikuwa akilitamani. Alikuwa yupo tayari kabisa kuweza kufanya kazi yoyote ile au kutoa hata kiasi chochote cha pesa ili apate bunduki ya kutembea nayo tu kama ulinzi wa maisha yake tangu siku ile apate taarifa ya kunyatiwa nafsi yake. Lakini licha ya kupewa bunduki hizo, huku Bishi akiamini kwamba wako pamoja kwenye harakati za kumtafuta panya yule, upande wake Amos kitambo kirefu alikuwa ameshabadili lengo kichwani mwake. Lengo la awali lilikuwa ni kuhakikisha kwamba anamsaka Adriano na kisha kumuua, ila lengo la pili ili sasa ilikuwa ni kumtafuta kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye kinagaubaga, kisha kumwahidi kuwa tayari kushirikiana naye kuweza kuwakomesha wote waliohusika na dhuluma kwa wazazi wake. Kijana Amos mwana mzee Faruk, ile imani ya kwamba Adriano anafanya hayo ikawa ni kama vile njia kuweza kulipiza kisasi kwa ajili ya ubaya waliokuwa wametendewa wazazi wake, iliendelea tu kuutafuna moyo wake. Hivyo hakuwa tayari kabisa kuendelea kumsaka tu wakati yupo kupambania haki yake. Vipi, umezipenda? Wakati Amos akiwa anazipindua pindua bunduki hizo, alisikia swali akiwa linamuuliza. Bishi ndiye aliyemuuliza swali hilo sanjari na uso wake kuonyesha tabasamu bandia. Ndio tena sana tu yani, alijibu Amos. Wakati huo huo, kwa upande wa pili, mzee Faruk mara tatu mfululizo alikuwa anaingia chumbani kwa kijana wake, anakuta chumba kitupu. Akasikitika sana. Anahisi kabisa viungo vya mwili wake kulegea, haamini kabisa macho kama Amos bado hajarejea nyumbani mpaka muda huo. Mbaya zaidi ni kwamba hakujua huko aliko yupo kwenye hali gani. Je, ni mzima au amepoteza maisha?
Hivyo hivyo upande wa mkewe naye kule chumbani alikosa kabisa usingizi. Machozi chungu nzima yakawa yanambubujika tu, maana hata simu yake ilikuwa haipatikani. Naona mapicha picha tu hapa, hata sielewi Amos ananivuruga akili sana. Mzee Faruk akajisemea tu kwa sauti kubwa sambamba na kutoka chumbani kwa kijana wake huku akiwa ni mnyonge sana. Hata alipofika chumbani kwake hakuna aliyekuwa amesema na mwenzake, wote walijawa na majonzi. Mwishowe mkewe akasema, wewe ndio ambaye umeyataka tu haya yote. Tazama sasa, yaani amani imetoweka kabisa ndani ya nyumba. Si mimi si wewe, hakuna mwenye raha hapa. Yaani huko aliko hatujui kabisa kwamba yupo kwenye hali gani. Inawezekana kabisa kwamba tunamsubiri tu mtu ambaye tayari ameshakufa. Zigo lote la lawama akatushwa mzee Faruk. Naye hakuwa na namna, alikubali kabisa kubeba lawama hizo. Moyoni akaapa endapo kama atarejea nyumbani akiwa salama basi hatarudia tena kumgasigasi tu kwa namna yote ile. Lakini akaenda mbali zaidi kufikiria kwamba atamwambia nini mkewe endapo kama ikitokea ameletewa taarifa ya kifo. Ataficha wapi sura yake au atamwambia nini mkewe ili amuelewe? Mzee Faruk yupo kwenye wakati mgumu sana. Hali ya kuwa huku kwingineko Farida naye bado alikuwa akipata matatizo tu na galika la mawazo tele kichwani mwake. Hakupata usingizi hata kidogo. Mawazo yalimtesa mno mwanamke huyo, hasa hasa akikumbuka ile maiti ambayo alikuwa ameikuta kwenye shimo lile ambalo lipo mahala ambapo ndipo lipokuwepo kaburi lile lenye msalaba wenye jina moja tu. Bahati mbaya ni kwamba hakujua maiti ile ilikuwa ni ya nani. Hivyo wasiwasi aliyokuwa nao ilikuwa ni kwamba yamkini ule ukawa ni mwili wa kijana Moko ameuawa, na ndio maana hakuweza kabisa kutokea walipokuwa wamekubaliana kukutana mara hapo kila siku iendaye kwa Mungu. Moko, hivi unaweza kufa mapema hivi kweli? Yaani bila hata kutimiza malengo yako tu ambayo yamekufanya uwe muuaji hatari sana na hodari. Ni mjengana aliyekuotea baba, eh? Farida alinungunika maumivu makali sana aliyokuwa nayo moyoni mwake. Machozi mepesi hayakuwa mbali kabisa na mboni za macho yake. Hakika yalimtoka ishara ya maumivu makali yaliyokuwa yanafukuta ndani ya moyo wake. Lakini pindi yupo kwenye hali hiyo, huku upande wa pili Sila alikuwa barabarani akimfuata kwa mwendo kasi na gari lake. Moyoni mwake alikuwa na hasira kibao. Wakati huo huo simu ya Farida iliita, jambo ambalo lilipelekea atoke kwenye dimbwi la mawazo. Akachukua simu na kuitazama ili kujua ni nani aliyekuwa amempigia. Aliona namba mpya. Kabla hata hajapokea akatamani mtu huyo aliyekuwa amempigia awe Moko. Ila alipopokea alisikia sauti nyingine tofauti kabisa ambayo alishindwa kabisa kuitambua haraka mpaka pale mtu alipojitambulisha. Naye alikuwa ni kamanda aliyeahidi kuzitafuta nyaraka za siri ambazo zina umuhimu mkubwa sana kwa Moko, ambapo katika makubaliano hayo walikubaliana kwamba mamake mzazi askari huyo asafirishwe kuelekea nchini India kwa ajili ya kwenda kupata matibabu ya maradhi sugu yanayomsumbua. Hivyo kitendo cha Farida kupokea simu na kugundua kwamba ndiye yeye kamanda yule mwenye miadi naye, ilimjia wazo haraka haraka kuwa tayari amepata zile nyaraka husika. Zaidi akamuuliza, ndio, kuna habari gani kamanda? Je, umefanikiwa kuzipata? Kamanda huyo hakumwambia ukweli wa mambo. Alichomjibu ni kwamba wakutane muda huo huo haraka sana iwezekanavyo. Wito huo Farida hakutaka hata upite hivi hivi. Akamuuliza eneo wanalotakiwa kukutania, kisha akaahidi kufika kwa muda mwafaka. Ingawa wakati anasema naye hayo, huku nje nako mchungaji Sila aliwasili mahala hapo kwa ajili ya kuondoa roho ya mwanamke huyo usiku wa patashika, kifo nje nje, roho mkononi. Itakuwaje? Atatoka salama? Na je, Farida ni nani kwa Moko na Andrea? Lakini je, ule mwili aliyokuwa ameuona Farida kwenye ile kaburi ni mwili wa nani? Moko ameuawa? Basi hayo na mengine mengi ambayo bado tuyajajua tutayajua ndani ya sehemu inayofuata. Itakuwa ni sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Muuaji Mwenye Tabasamu. Usikose huko, nitakujuza mengi zaidi. Mimi director Owen Mtuzi ni Alex wa Mirazo King. Safari bado inaendelea.